Away from that, Bungoma politician and political commentator John Wanyama Mbururu has called on the government and top Western politicians led by Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi and Speaker Moses Wetangula to ensure that auctioning of properties belonging to Matili Technical Training Institute by a private developer is stopped, saying that it will affect students and the locals. Bungoma High Court Judge Rose Ougo, in her judgment, gave a go-ahead to the contractor identified as Ramagon Construction Company to proceed with the planned auction over unpaid debt.
Nachukua nafasi hii kuongea na viongozi wakuu kwa serikali yetu, hasa Attorney General, Principal Secretary Higher Education na viongozi wa uliokuwa mkoa wa Magharibi kuhusu swala la chuo cha anuai cha Matili Polytechnic. Chuo hiki kiko Bungoma County, sub county ya Kimilili. Vile tunaongea hivi, chuo hiki kiko na masaibu kiasi ya kwamba tuko na contractor, private contractor ambaye amepata idhini ya mahakama kuweza kupiga mnada rasilimali ya chuo hiki. Iwapo hili litafanyika, wanafunzi wanaenda kuathirika, na utakubaliana nami kwamba chuo hiki kimekuwa cha manufaa makubwa sana kwa watu wa Bungoma. Kwanza kabisa, wengi wa wanafunzi ambao wanasoma hapo ni wanafunzi kutoka kaunti ya Bungoma. Number 2, wamama wetu ambao ni mama mboga huwa wanafanya biashara ya kuuzia hawa wanafunzi mboga na wanapata kiinua mgongo. Bodaboda hubeba wanafunzi kwenye hiki chuo na wanapata at least ile kitu ambayo inaweza wasaidia at the end of the day. Ningelipenda kuomba hivi kwamba Attorney General, kwamba viongozi wetu tusikubali rasilimali ya chuo hiki ikaweze kupigwa mnada. Itakapopigwa mnada, vijana wetu hawatakosa kupata yale masomo ambayo wanastahili kupata. Chuo kitafungwa na hata mama mboga atakosa kupata yule mtu wa kuuzia hata mboga. Ningelipenda kuomba kwamba serikali kuu ikaingilie kati na ikaweze kuona jinsi inavyoweza kusettle mtu huyu ili rasilimali ya chuo hiki isipigwe mnada.